Nguvu ya sumu ya kijiko na watu wa Mungu. Tumewahukumu watu mara nyingi kama wakosaji, kisa tu makosa yao sisi hatujawahi kuyafanya. Tukajikuta watakatifu mbele ya wachungaji, makasisi, mapadri na mashehe. Tukajiaminisha tupo safi kuliko wao, kumbe nyoyo zetu zimebeba visasi na lisasi mithili ya mbogo aliyejeruhiwa na mshale wa mwindaji. Tukajivika kwa vazi la utu, miguuni tukijisifu kwa kiatu bora cha matendo safi. Vichwa vyetu tukavistili kwa vilemba na kofia za uungwana. Walimwengu wakatusifu kwa tabasamu pana la watu wa Mungu. Waungwana wakasema wabarikiwe. Tukaitikia kwa kishindo cha inshallah au amen, kama ishara ya kupokea thawabu na baraka hizo bila hiana. Tumejitahidi kujitofautisha nao kwa gharama ya mawaidha, mafundisho, misa na mahubiri ya viongozi wa dini. Tukajisifu tumeokoka kwa kaswida, nyimbo na tenze za shangwe na kujipa uhakika wa asilimia nyingi kuwa tutaiona pepo au nchi ya ahadi kama wana wa Israeli jangwani. Misemo ya usimcheke mamba kabla hajavuka mto tukasema ni ya Waswahili wa bara waliozoea mitumbwi kama vyombo vya usafiri kuvuka mifereji ya maji wanaoita mito, hivyo wanaoga wa maisha. Bora wangesema Waswahili wa visiwani, tukabaki kusema mamba atachekwa tu na mto tutavuka kwa uweza wa Mungu, eti kisa tu tunatenda kama mitume. Hata siku tunayovunja mahusiano yetu na Mungu kwa kutoa zaka na sadaka nusu au robo kabisa ya fungu la kumi kama vitabu vya Mungu vinavyoagiza, tunajifariji kwa misemo ile ile ya Waswahili wa bara kwamba tunayavuka kwa kamba madaraja yaliyovunjika, tukijitia moyo kuwa Mungu anajua shida zetu, hivyo kula kwetu fungu la kumi hakuna kinachoharibika. Wametuvumilia mengi, lakini ikifika zamu yetu tunavunja urafiki kwa kosa moja takatifu, kama yule mtumwa wa mfalme aliyemtia gerezani mshikaji wake alikuwa akimdai shilingi 7,000, kisa tu jamaa ameshindwa kumlipa kwa wakati.